Hivi Mayongo, unanichukuliaje eti? Eh?
Yaani wewe kutembea na mpenzi wangu kweli?
Sasa hapo cha ajabu nini? Kama unataka peke yako tengeneza udongo.
Alafu babu Kicheko, naomba uniache. Mimi na wewe tuendani.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Tena naomba unikome kabisa. Mimi naendana na Mayongo na sio wewe.
Suzana, kumbuka tulikotoka mama. Eh?
Umesahau kuwa mimi ndo mwanaume pekee niliyekupangia chumba
na nikakununulia vitu vya ndani. Suzana, umesahau kuwa uliniahidi hautakuja kuniacha, utanipenda kuliko wanaume wote hapa duniani.
Kwa hiyo haya ndio malipo yangu, si ndio?
Kwa hiyo haya ndio maana mambo ya kutamba mbele ya mwanaume mwenzio. Labda nikwambie kitu kimoja, mwenzio kaniulia nyumba.
Sawa, lakini ujue mimi naliuma sana, mapenzi yanauma, sina kitu, ndio maana mtendo. Sawa.
We dada, kwa nini umeamua kutumia mwili wako kama sehemu ya kuwatesa wanaume ambao unaweza kuwamudu?
Wewe take your time mzee. Kwanza haya mambo ya kuhusu. Mbona unapata mzuka kwa sebene lisilo kuhusu?
Ni sawa unachokizungumza, lakini natakiwa utambue kuwa wanaume wanaojitambua na wanaohudhuria vikao vya wanaume wenzao waga wapigani kwa sababu ya mwanamke. Nimesikia kila kitu kaka hapa, kampangia chumba, kamnunua na vitu vyote vya ndani, lakini wewe ukaamua kumpandilia juu, ukaja ukamjengea nyumba. Labda nikuulize swali moja tu zuri. Ikitokea siku moja ametokea mwanaume ana uwezo kumhonga zaidi ulichomhonga huyu mwanamke, hivi unahisi kitatokea kitu?
Hivi wewe kaka, mbona unataka kuharibu mahusiano ya watu? Em, toka hapa.
Kaka, waelekeze wajue jinsi ninavyoumia. Ah.
Cool down my brother. Dada, natakiwa ujiulize kitu kimoja. Mwili wako unaendeshwa na hisia za mapenzi au hisia za pesa? Na kama unaendeshwa na hisia za pesa, nikushauri kitu kimoja, ni bora ukajiuze. Naitwa Uwezo, mzee wa kutoa ushauri kwenye mahusiano ambayo hayajulikani yanahusiana na nini.
Babe, tuondoke zetu.
Wewe mpumbavu nini? Uende na nani? Mimi ni bora ufuate ushauri tu. Ukajiuze.
Mayongo. Mayongo. Babu Kicheko, mimi nakupenda.
Hebu niache. Ungekuwa unanipenda ukanifanyia hayo ulionifanyia. Eh? Sasa anasema hivi. Mind your business. Jioni nakuja na guta. Nabeba kila kitu nilichokununulia. Wambwawe.